Sasa zaidi ya vijana 40 kutoka nchi 20 barani Afrika wametoa msimamo wao kuhusu kilimo ekolojia, wakisema ndio suluhu kwa changamoto za kuzalisha chakula hapa barani Afrika. Wakizungumza huko Gilgil, kaunti ya Nakuru, vijana hao walilalamikia sheria za mbegu barani zilizopinga wakulima wadogo kuzalisha na hata kuuza mbegu asili kati yao. Hoja hii imeshuhudiwa kote barani, huku Kenya ikisimama kama kielezo cha kupigania uhuru wa wakulima wadogo kuzalisha na kuuza mbegu zao asili. Mahakama ya Machakos inatarajiwa kutoa uamuzi juu ya ombi la wakulima wadogo nchini la kutaka kitengo cha kudhibiti kuuzwa kwa mbegu asili kuondolewa kwa sheria za mbegu na mimea nchini.
My interest is on learning how I can continue to make sure that the seed which is planted today is also used by my own children, will also be used by my own grandchildren.
Youth inclusion in these agroecology issues is quite critical because it will ensure sustainability but also continuity in the big work we are doing to protect our environment, to protect our seed sector, to protect also our agriculture and also our food systems.
Tukiangalia vile ambavyo tunaweza zidi kuendeleza kubuild the capacity of our young people ili wanaweza kuwa ndio ambao wanaweza kuleta change, kwa sababu tunajua tunapoangalia mambo ya seed sovereignty katika Afrika, sheria ambazo zina govern mambo ya mbegu ni sheria ambazo ziko very punitive, zina segregate wakulima wale ambao ni wadogo ambao tunaita smallholder farmers, kwa sababu hizi sheria huwa ziko mostly focused on promoting the commercial seed system.